Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Wabudha, kuna Wahindu. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamezaliwa katika imani na misingi ya kidini, na hizo ni baadhi ya dini ama ni baadhi ya watu ambao wana imani zao. Leo nikikuuliza kwamba binadamu akifariki anaenda wapi, inawezekana utajiuliza maswali mengi, alafu jibu utakosa. Ukitaka kutafakari utasema nisije nikakufuru. Haya mambo acha niachane nayo kabisa. Sasa siku ya leo bana, tunaenda kuzungumzia moja kati ya kitu ambacho kinahusiana kabisa na hizi scenario ama hizi theme ama dhima ambazo zinahusiana na vitu kama hivyo. Hatuendi mbali sana, leo tunaenda kufanya movie review, tunaenda kureview movie ya Coco. Hii ni animation ambayo imeweza kuigizwa chini ya waongozaji mahiri sana wa katuni duniani ambao wanafahamika kama Disney. Sasa hii filamu ni moja kati ya filamu ya muda mrefu kidogo, lakini ni filamu ambayo leo ukiangalia, my brother my sister, utaipenda tu. Ni filamu nzuri ambayo inavutia kuweza kuendelea kuitizama. Inawezekana utajiuliza sana kwamba kwa nini Bongo Star leo amechagua uchambuzi wa filamu ya Coco. Mimi binafsi yangu naweza nikasema wewe kama mpenzi wa filamu, wewe kama mpenzi wa animation, my brother my sister, tafuta filamu ya Coco. Kwa sababu gani? Kisa na mkasa kilichopo katika hiyo filamu. Tunarudi mwanzo kabisa, nimekwambia kwamba imagine mtu anakuuliza leo, mtu akifa anaenda wapi? Ni swali ambalo linaweza likakutia ukakasi mkubwa sana na hatimaye usishindwe kufanikisha kulipata jawabu lake. Anyway, karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo wacha tukafanye movie review. Leo tunaenda kuireview movie ya Coco ama animation ya Coco. Karibu sana. Binafsi yangu nimechagua filamu ya Coco ama animation ya Coco kwa sababu ya kisa chake. Inawezekana utajiuliza katika filamu ya Coco kuna kisa gani? Ama ndo kuna hayo mambo ya mtu akifa anazaliwa mara ya pili? Hiyo pia ipo katika filamu ya Coco. Lakini idea kubwa na dhima kubwa ya filamu ya Coco ni kwamba wanazungumzia maisha ya kijana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Miguel. Huyu ni kijana mdogo ambaye amezaliwa katika familia ambayo amemkuta babu yake alikuwa ni mtu ambaye ni maarufu sana duniani, na katika nchi yao alikuwa yuko hoti sana. Let's say kwa mfano wa sasa hivi tunaweza tukachukulia Diamond, mjukuu wake anakuja kuzaliwa, anasikia Diamond alikuwa wa moto sana, kwa hiyo naye anataka kupita njia zile zile alizopita Diamond Platnumz ili atoboe kimuziki. Sasa huyo Miguel anakutana na babu yake ambaye alikuwa yuko vizuri na maarufu sana nchini kwao, kwa sababu jamaa alikuwa ni maarufu na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga gitaa pamoja na kuimba. Dogo anakuja duniani, amekuwa anamjua huyo babu yake, anatamani sana kufanya muziki na kupiga gitaa, lakini familia inamkataza. Inamwambia hapana, muziki hatutaki, yani hawataki kabisa muziki. Ukipiga muziki tu kuna huyo bibi yake mzee ni mkali, sio poa. Japokuwa katika hii filamu kuna characters wengi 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 wengi. Kuna Miguel, kuna Kambwa, I forget jina lake nimesahau, lakini ni miayusho sana katika hiyo filamu. Yani ukipata bahati ya kuitizama hiyo filamu ukakutana na Miguel, ukakutana na huyo mbwa, my brother my sister, utafurahi sana kuenjoy hiyo filamu. Anyway, sasa huyu Miguel yeye ndoto yake kubwa sana ni kuja kuwa mwanamuziki, kuja kuwa ni mtu ambaye anapiga gitaa sana. Sasa wazazi wanakataa. Dogo hadi kafikia stage anakwambia, anawaambia wazazi wake kwamba sawa, kama mtaki nifanye muziki, mimi naiacha familia yenu, sitaki tena familia yenu. The way alivyokuwa ana mapenzi na muziki. Sasa dogo katika harakati zake za kutaka kujitafuta yeye kama yeye aweze kuingia mtaani, afanikiwe kimuziki, afanikiwe kupiga gitaa. Kipindi hicho kulikuwa kuna mashindano ya kupiga gitaa katika streets ama street challenges. Sasa dogo alichokifanya ni kwamba akawa anaenda kuhudhuria katika mashindano ama matamasha mbalimbali. Akikutana na kibao kimebandikwa, kuna tamasha la kushindana kupiga gitaa, dogo anaenda anazima gitaa wapi? Hajawahi kubahatika kuazima gitaa. Sasa kitu alichokifanya siku moja ilikuwa ni kama siku ambayo wanasherehekea wao. Hiyo siku bana, dogo akaona kuna jengo kubwa sana. Hilo jengo ndani yake kulikuwa kuna hilo gitaa la huyo babu yake ambaye alikuwa anatamba kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni kama museum ama kama makumbusho ambayo imeweza kuhifadhiwa hilo gitaa.
Dogo alichokifanya baada ya siku hiyo baruti kuwa zinapigwa sana hewani, aliamini kwamba akienda kuvunja mlango watu watamsikia, kwa ataingia mle ndani atalichukua lile gitaa. Kweli dogo akaingia ndani ya hilo jengo ama hiyo maktaba ambayo limehifadhiwa hilo gitaa, kavunja mlango, kaingia ndani, kalikuta gitaa. Sasa hilo gitaa ujue likoje? Ni gitaa ambalo lina maajabu, lina uwezo wa kukupeleka kuzimu. Tunarudi sasa kule mwanzoni kabisa kwamba binadamu akifa anaenda wapi? Sio nasemaga tunaenda kuzimu. Sasa katika hii movie pia wameweza kuigiza swali kama ambalo nimekuuliza na jibu lake lipo ndani yake. Kwa hiyo dogo alivyoenda kulichukua gitaa, akalishika gitaa, akajikuta huyo ametoka katika dunia ya kawaida, ameenda katika dunia ya mizimu, ambapo huko katika dunia ya mizimu kuna mambo mengi sana. Kuna ndugu zake waliokufaga, kuna huyo babu yake naye yupo huko. Sasa dogo alichokifanya ni kwamba tayari amejikuta ameenda kukutana na skeleton, akakutana na watu ambao walikufa muda mrefu huko. Harakati kubwa aliyoanza kuifanya ni kumtafuta babu yake ili ampe baraka, dogo arudi mtaani apambanie mziki na baraka, kwa sababu zimeshatoka kwa babu. Basi dogo akiamini kwamba akiingia mtaani atafanya makubwa sana kwa kupitia upigaji wa gitaa. Sasa dogo ameingia huko kuzimu, amekutana na ulimwengu wa pili ama dunia ya pili ambayo huko kuna wafu waliokufaga kipindi hicho. Anaanza kukutana nao baadhi ya wafu, anawasalimia, "Hey anko, sijui nani hivyo." Harakati kubwa ikawa ni kumtafuta yule ambaye alikuwa ni babu yake kipindi hicho, ambaye alikuwa anatamba sana kwa upigaji wa gitaa. Dogo hangaika huku na kule, hangaika huku na kule, lakini ikafikia stage yuko huko kuzimu ambako kuna watu waliokufa kipindi hicho, lakini anaonana nao na ndugu zake wameshaweza kumtambua. Kuna baadhi wakawa wanampinga, wanasema kwamba no, mziki sio mzuri, mziki haufai. Dogo anashindwa kuelewa kwa nini mziki haufai. Mbona De Cruz alikuwa ni mwanamuziki ambaye yupo katika familia yetu na alitamba sana, na kuna baadhi ya picha zake zipo nyumbani. Kitu ambacho dogo alikuwa akifahamu ni kwamba huyo De Cruz ambaye ni maarufu sana kipindi hicho aliupata umaarufu huo kwa njia ambazo sio sahihi. Dogo Miguel katika familia yao kuna mtu ambaye ndiye alikuwa kinara, anapiga gitaa, anaandika, mtunzi sana kipindi hicho. Kwa hiyo huyo De Cruz alikuwa ni rafiki na huyo mtu ambaye alikuwa ni mtunzi ama mwandishi, lakini pia ni msanii ambaye anaimba vizuri sana. Sasa siku moja huyo jamaa ambaye alikuwa yuko katika familia ya kina Miguel alikuwa anatarajia kusafiri aende nyumbani kwao kusalimia, kwa sababu kipindi hicho alikuwa anafanya kazi kama kundi, kwamba kuna mtu ambaye ni mtata kwenye kuandika alafu ni mzuri pia kwenye kupiga gitaa na kuimba. Ushanisoma eh? Sasa jamaa siku hiyo alikuwa anatarajia kusafiri kwenda kwao. De Cruz akapiga hesabu, kama huyu jamaa akiondoka ataondoka na kitabu chake ambacho kina nyimbo zote, kina nyimbo kama Can you remember me, I think kitu kama hicho, na nyimbo zingine nyingi sana. Kwa jamaa kitu alichokiwaza ni kwamba huyu jamaa akisafiri akasafiri na hichi kitabu, ina maana mimi ndakosa kufanya show, ndashindwa kuimba kwa sababu nyimbo zote si anazo jamaa, mashairi yote si ya jamaa. Alichokifanya jamaa akasema poa, anyway kama uwezi ukaniachia hichi kitabu basi tupate mvinyo kidogo, kwa sababu mimi na wewe ni marafiki, alafu hata kama kufa wote tutakufa tu. Ushanisoma. Akampa kilevi, kilevi ambacho kilikuwa kina sumu. Kwa hiyo jamaa alivyokunywa tu ile pombe, tumbo likaanza kumuuma, akadondoka, akafariki. De Cruz akachukua kile kitabu, akachukua gitaa la jamaa, akaanza kupiga show mtaani. Kweli kwa sababu jamaa alikuwa ni mwimbaji mzuri, ni mtunzi mzuri. Humo ndani kuna nyimbo kama ya Coco, inawezekana ushawahi kusikia ile nyimbo ya Coco Loco Poco Loco tente tente hivyo. Nyimbo moja hivi nzuri sana ya animation ambayo ilitamba sana. Sasa jamaa akaanza kupiga show, akawa maarufu sana, akatengenezewa makumbusho ambayo hiyo makumbusho ikawa inamzungumzia yeye hadi siku anafariki. Aise, jamaa aliacha legacy kubwa sana duniani. Anyway, turejee kwa Dogo sasa. Dogo akiwa kule katika ulimwengu wa pili ama kuzimu, anakutana na ndugu zake. Hao ndugu zake wanaanza kumwambia hapana, muziki sio mzuri. Tayari wanafahamu nini ambacho familia yao ilikipata. Dogo anashindwa kuelewa, ajui nini ambacho kilitokea. Kwa hiyo anakuwa anang'ang'ania aendelee kupambania muziki. Sasa Dogo akati yuko kuzimu, anaenda kukutana na rafiki yake ambaye ndiye alikuwa anafanya kazi na De Cruz, ambaye De Cruz alimuua ili aweze kupata nafasi yeye kutamba duniani.
Na jamaa kipindi hicho tayari alikuwa amepoteza kumbukumbu akiwa huko kuzimu. Kwa hiyo anamfahamu kwamba Da Cruz ni mtu ambaye maarufu sana, alikuwa kitambo anapiga show sana na ana uwezo mkubwa wa kuandika na kuimba. Sasa siku hiyo dogo alivyoenda huko kuzimu, akawa anapiga story na jamaa kwamba mimi nahitaji kupata baraka, nikutane na Da Cruz anipe baraka nirudi duniani ama nirudi katika ardhi ya kawaida. Jamaa ndo akapata kumbukumbu mbele ya dogo Miguel kwamba huyu jamaa ndo aliniua huyu bana, kwa sababu kipindi hicho si alikuwa amepoteza kumbukumbu. Anapata kwamba Da Cruz ndo aliniua. The day ambayo mimi naondoka na safiri naenda nyumbani, jamaa alimind, alikuwa anataka nimwachie kitabu changu, kwa sababu mimi nilikaza, sikutaka kumpa kitabu. Basi akakumbuka ile glasi ambayo walipiga wakapiga cheers, ile glasi ndio ilikuwa ina sumu bana. Alivyokunywa toka hapo akadondoka, jamaa akaweza kuaga maisha no, ndo mpaka sasa hivi anajikuta yuko huko kuzimu. Kwa hiyo ikawa ni ugomvi, vurugu mechi mpaka filamu inakuja kumalizika ama filamu inakuja kufika tamati. Kuna purukushani kubwa sana ambazo zilipitia huko kuzimu. Ina maana baada ya jamaa kufahamu kwamba nini ambacho kilimpata mpaka akaweza kufariki, ndugu zake wengine wakarejoin, alafu wakaanza vita na Da Cruz. Da Cruz pambana nao sana jamaa, lakini baadaye wakaweza kushinda wakina